Chino Kid alikuwa na interview pale Bongo FM na amezungumza vitu vingi sana, lakini miongoni kati ya yale ambayo amezungumza ni jambo ambalo naamini watu wengi walikuwa hawajui, lakini pia hawakuwahi kusikia. Sasa Chino ameweka wazi kwamba yeye ndio alimpeleka Harmonize kwa Mazuu Records kwa mara ya kwanza na akarekodi ngoma mbili, mojawapo ikiwa ni Aiyola. Sasa msikilize hapa Chino kile ambacho amekizungumza. Naamini pia wewe itakuwa ni mara ya kwanza kusikia hiki ambacho Chino ametueleza.
Hata pia my brother Harmonize mimi ndo nilomuingiza pale Mazuu Record, ambapo akakutana na Maximizer na ndipo wakafanya ngoma ya nini Kidonda Changu na Aiyola.
Oh yeah. Yeah.
Kwa sababu Maximizer mimi ndio kwa mwanangu, mimi kipindi hicho nacheza kwa Lichi, tukienda kwa Mazuu, Lichi ni kama rais pale kwa Mazuu.
Aiyola.
Unajua kipindi hicho Lichi wa moto sana.
Wa moto sana.
Kwa Mazuu mimi alikuwa kama my brother pia ananipenda, naenda pale kuona mkuta Maxi, tuna fly mimi sometime unajua sasa mtu anashinda studio anajifunza. Mimi sometime unajua sasa mtu anashinda studio anajifunza, yeye mwenyewe katoka Mbagala anajifunza. Kwa sometime natoka home, unajua Licha alikuwa ananunulia nguo nini, nabeba sometime nampelekea mwanangu Max. Kwa hata alivyomkabidhi Konde, kwanza Konde ni mkuta nje pale. Naenda mwenyewe kipindi tunakutana, tulikutana Kariakoo, ila hakujua kama mimi nacheza kwa msanii gani.
Oh yeah.
Unanielewa sio? Nilimsalimia, alikujua, akaniambia mwanangu mimi naimba, nilikuona kwenye video, nikamwambia sawa kaka. Fresh fresh. Tukabadilisha namba, kumbuka alinitumiaga cover kipindi hicho Kasuku. Anataka kutoa nyimbo yake Kasuku, yes.
Yeah. Oh yeah.
Nikamwambia ina noma bro, tutaifanya, tutacheza kwenye video, nitahusika nini. Tukawa ndo tunapanga sasa. Mara ndo tukakutana tena mara ya pili studio. So kabla WCB hapo ndo tukakutana studio pale kwa Mazuu pale.
Ah, okay.
Nakumbuka mpaka jinsi alivyovaa siku hiyo, alikula pama lake la kumbuka kipindi singeli za maua maua juu.
Alikuwaje? Eh.
Kwa alipiga pama la maua na singeli ya maua ile.
Sare sare.
Ndo anikuta pale mimi natokea na Lichi yuko nje. Unajua kipindi hicho kwa Mazuu kwa moto pale mabibo wa Yola.
Mazuu Record.
Mabibo wa Yola, yeah.
Kwa hiyo wasanii kibao underground wanakaa nje hata kuwaona wasanii ambavyo wanaingia. So nikakutana naye pale. Sasa ndo ananiona kali. Nikamwambia bro vipi? Nikamwambia watu wenzetu ndani. Ndo kwa mara ya kwanza naingia naye sasa ndani pale, na pale ndo unaruhusiwa kwa sababu kaingia na sisi, tumeingia naye ndani tu hiyo mzee, ilikuwa sio mchezo. Kwa baada pale nikamkabidhi kabisa Max, kwa sababu Max mimi nilikuwa namtania, naambia utakuja kuwa producer wangu baadaye wewe. Ehe, sijui sasa hivi yuko wapi, nasikia yuko Nairobi yuko Max Miles. So baada hapo tukapoteana sasa. Unajua sasa shamkabidhi, akawa naenda mbali mara kwa mara, kwa familia ndo sijui kilichoendeleaga mpaka nakuja kumuona huyu hapo yeye ametoboa.
WCB.
Hata
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.